Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Wewe unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Hajavutaga bangi, hajalaga mirungi, hajapigaga tungi, alichukua dhambi, tuzidi kumsifu.
Yesu. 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 Yesu.
Alifufua wafu, akaponya vipofu.
Yesu. Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa Kimbilia kwa utatulia kwa kutulia kwa ng'ang'ania kwa Nimetembea
Yesu. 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 kote kote,
nimezunguka kote, nimetafuta kote kote, hayupo na hata ku Yesu, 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 Yesu.
kote Yesu. Yesu.
Hakutaka wachumba, Hakusaka mavumba, Hakupigaga ndumba, hajawahi kuyumba.
Yesu. Yesu.
Sifa, sifa, sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa, sifa, sifa Mambo sawa sawa.
kwa Yesu.
Hey, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Kizazi OG, kutoka kwenye kizazi katili mpaka kizazi OG. Mungu kwanza, kizazi OG. Wote kazi, hatutaki ubalangasha, hamna mbili kwenye moja. Au vipi? Ni moja ya machaliiyar ambao pia wako fresh na wanakimbiza kinoma noma. Tunapoongelea chuga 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 kama chuga wadudu machuga comedy, hapa ndio imelala nao nakuambia pia nini, comedy yao pia iko next level.
Ni fresh, ni fresh tu.
Mzuka mwingi.
Ni mzuka mzukani yani.
Inakuwa ni aje ni aje.
Inakuwa ni oji oji jo.
Kizazi oji.
Kizazi ni oji.
Hivi jina lako ni Kenyonyo, Kanyonyo au nani?
Jina langu ni Kenyonyo.
Kenyonyo.
Yeah.
Mbona kacheni umekaficha kwa ndani sana mwanangu? Yaani kwa siri kinyama nyama.
Mwanangu yeye ina shida tu.
Hiyo cheni shilingi ngapi?
Hii cheni ni hela nyingi sana.
Inasoma kama mia ngapi hapo?
Hela nyingi sana brother.
Umetumia ubunifu gani kuvaa jinsi ulivyovaa?
Huu ubunifu tumetumia vitu vingi sana ni kuifanya ili iendelee kupendeza au hii jamii inayotuzunguka labda.
Nani aliyekuvalisha?
Kuiga. Ni family hapa kama unavyoona hapa wana.
Kizazi oji.
Kizazi oji. Yaani ni kizazi oji kabisa.
Okay. Kofia hapo juu imekaa kiaskari sana mwanetu. Vipi?
Safi tu.
Wewe ni soja au siku moja ulitamani kuwa soja siku moja?
SP Manyota yani. SP Manyota tatu yani.
Acha bana.
Kabisa uhakika.
Okay, niambie Kenyonyo, komedi yako imekaa kaje pia, lakini umeweka mipango gani kuhakikisha unatoboa pia?
Comedy tumeiweka tu vizuri, nadhani tutaifanya ili watu na wao waendelee kuangalia nini, waendelee kushare na kucomment na vitu kama hivyo, kuimba imba nini. Tunaimba sana ni. Kwanza tunataka tuna ngoma moja hiyo. Yaani tunataka tuitoe yani. Ili watu waendelee kutamani, kuendelea kuangalia, au sio? Kwamba inaleta maana fulani katika jamii.
Unaweza ukatuimbia kidogo?
Mimi labda niwaimbie tu ngoma yangu tu.
Hebu tuimbie hiyo ngoma yako.
Yeah. Mindo ke, mindo ke, mindo ke nyenyo, mindo ke, mindo ke, mindo ke nyenyo, nyo, nyo, wa manyo nyo nyo, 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 wanda nyo nyo nyo, nyo.
Nasi tuko na ke, tuko na ke, tuko na ke nyenyo. Tuko na ke, tuko na ke, tuko na ke nyenyo nyo. Tuko na ke, tuko na ke, tuko na ke nyenyo nyo, wa manyonyo.
Nyo, wa manyo nyo nyo. Nyo, imeenda.
Kenyonyo wa manyo nyo nyo. Una meno mangapi mzee?
Na manyonyo mengi sana.
Una meno mangapi?
Na meno mengi sana.
Mangapi?
32 hivi au.
32.
Tuseme tu nimepotezea kidogo au sio?
Una meno mangapi?
32 hivi.
Meno 32. Ndani ya kizazi OG. Kwa nini mmejiita kizazi OG?
Tumejiita kizazi OG kwa sababu ile katili tumeikata. Tumeikata. Kwa maana naona watu wanazungumzia sana mambo ya ukatili, mambo ya ukatili. Kwani yale mambo ya ukatili yani haitakiwi, mambo ya ubalanga haitakiwi yani. Sijui kama unanielewa lakini.
Ukatili gani kwani umeusikia?
Hamna, kuna ukatili mwingi tu ila hilo Tunalipinga, tunalikata, ni tumelikata mazima.
Tushalikata yani.
Yaani kizazi OG. Sasa hivi ni kizazi OG.
OG ndo kuisha kizazi OG.
Yaani ni kizazi OG.
Kuisha.
Hamna ile neno katili tena, ile tumecancel. Wakiingia mtandaoni ni yani ina maana kwamba ni kizazi OG.
Ulimsikiaga Dangote?
Dangote nilimsikiaga tu. Huyo ni wa mchongo lakini hana maana.
Alikuogopesha kiasi gani?
Hajaniogopesha. Ni mdudu tu. Hamna kitu, ile tunamkaanga.
Wa ovyo.
Wa ovyo sana. Yaani wa ovyo sana. Hamna kitu anaweza kutufanya. Wala tumuogopi sisi. Yaani sisi ndo chuga. Sisi ndo kusema.
Kuisha. Kuisha.
Sisi ndo kusema. Na tukisema tumesema. Kwa hiyo sisi ndo chuga. Kwa hiyo tunaamini kwamba italeta maana katika jamii yetu.
Alikuwa anatembea na mabeto ule chali.
Yule hatumuogopi hata angekuwa anatembea na silaha aina gani. Ni mtu tu wa kawaida yani. Yaani ni kitu tu kumkaanga na kitu kama hiyo yani.
Machali wa dawa wanasema mlikuwa mnajificha ndani ya
Tujifichi, sio kwamba tunajificha. Yaani hatujifichi. Yaani tuko live. Yaani kama ni kufanya tunafanya. Kama ni kuongea tunaongea. Hamna lolote la kututisha kwenye hii jamii. Kwa hiyo sisi hatumuogopi. Sisi ndo kizazi kati. Hiyo katili haipo lakini.
Hii imekatwa, hii imekatwa.
kizazi OG.
Kizazi OG.
Kizazi OG.
Yaani hiyo ni kizazi OG. Yaani hiyo ni kizazi OG.
Matukio gani kutoka kwa Dangote alikuogopeshaga?
Hamna iliyoniogopesha hata moja, wala siogopi. Kwa mdudu kama yule hata simuogopi. Wala hata sina pressure. Sababu ni mtu tu kama sisi, ni mtu wa kawaida. Afu kwanza isitoshe ni chali tu mdogo sana yani. Kwa watu tishi. Ni mtu tu kumkaanga na kumchemsha.
Kuisha.
Imeenda hiyo.
Shaenda.
Ora kizazi katili kutoka kwenye kizazi katili mpaka kizazi OG. Mmetumia ubunifu gani pia, lakini kitu gani kimewafanya mkabadilisha hilo jina?
Kitu kimefanya tumebadilika babangu. Sasa ni hizo fezea za ajabu, au watoto sio wa wapi wanakuja kuleta fezea. Ndio inakuwa mambo ya ajabu. Kwa sababu yani kizazi katili ilikuwa tunakuja na vibe letu na tuwaelekeze watu kwamba sisi ni watu wazuri yani. Lakini sasa hiyo katili imekuja kufanya kuna watu fulani hivi kama mtu sio ni kama mtu sio ni sasa sielewi mimi nini. Mimi hata sijui.
Kamutu ni kamutu tu.
Mimi hata sijui. Unajua?
Yaani ni kamutu tu akieleweki hapo.
Yani kwa kitu ambacho hakuna. Kwa sababu gani hiyo sio ni huko Mgombani, sio ni wapi, sio ni kanini, hata sielewi. Ni kitu kama upepo yani ni imeisha, yani ka kitu ambako hakuna.
Yaani
Alafu naona washamba wanasisitiza hiyo story sana. Lakini unajua umbea, unaweza kufuatilia umbea unakuwa mbea.
umbea ni mbaya sana.
Sasa hao wanafuatilia story unakupiga hii ni umbea. Ni perepere mingi. Kwa hata story hatuwezi ongelea sana. Kizazi OG ni OG sasa hivi. Yani kizazi ni O, kizazi ni O, kizazi ni O, ni OG, kizazi ni OG na tuna ngoma zetu tatu chafu.
Ni oji. Oji.
Tunazipiga babangu, tunaachia hivi karibuni. Tunaachia moja YouTube, alafu zingine tunaposti kwenye programu yetu kama sisi tunaanzisha sisi kama Chuga programu yetu kabisa kwamba sisi tunaachia ngoma zetu hizo mbili kwenye mtandao wetu. Tunatuma namba yetu, tunaandika namba yetu, wewe utatumia pesa. Ukishatuma pesa unatutumia message, tunakutumia linki na password. Unaingia kwenye link yetu, unaona ngoma zetu kali mbili.
Na ngoma moja kali sana.
Kwenye hizo tatu chafu. Kwenye hizo tatu chafu unapata ngoma kali hizo mbili na hiyo moja unapata YouTube na kwenye mitandao mingine yote ya kijamii. Sasa hivi tuko Instagram, YouTube na TikTok, lakini baada ya masaa 74 tutakuwa kwenye mitandao yote ya kijamii, Boomplay, wapi au Doma, kila mahali. Kwa hiyo Kizazi OG ni kitu active na tunakuja na tutawapa gharama za hizo ngoma zetu, mtakuwa mnalipia shilingi ngapi nini. Endeleeni kuwa active, kama hamjatufollow Kizazi OG mkatufollow. Acheni mambo ya washamba. Sisi ni wale watu good, watu smart. Kama ukiangalia sisi ukisema mambo ya gharama, wewe mwenyewe unaona gharama.
Yaani
Tumevaa Yaani hizo pesa babangu ni mingi tu.
Hapo mmevaa kama shilingi ngapi?
Yaani hata tukisema sinajua, yaani ni pesa ni mingi. Wewe mwenyewe unaona tu. Alafu sisi tunaenda kununua tairi mpya dukani na inapigwa rangi, inakatwa, inadesigniwa, inatengenezwa. Yaani inakuwa OG. Ukiangalia hizo ndula babangu, hizo ndula yenyewe ni pesa.
Hii sio samaki, hii sio samaki,
Imekula rangi. Hii sio
hii sio
hii ni ndula.
samaki.
samaki, hii ni bonge la buti yani.
Imekula rangi ya ndege.
Kama unavyoona yani ni fedha tupu. Sisi ni wasanii wa kuimba. Sisi sio vichekeshi.
Moja ya nyimbo zenu ambazo pia kwa mtu hajawahi kuzisikia, mnaweza mkaimba kidogo pia zikasikika.
Kuna ngoma yetu kwanza mpya kabisa iko hapo.
Tuisikie hiyo.
Hiyo nyingine Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Wewe unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Unamjua Yesu?
Yesu.
Hajavutaga bangi.
Yesu.
Hajalaga mirungi.
Yesu.
Hajapigaga tungi.
Yesu.
Alichukua dhambi.
Yesu.
Tuzidi kumsifu.
Yesu.
Alifufua wafu.
Yesu.
Akaponya vipofu.
Yesu.
Sifa na utukufu ni kwa Kimbilia kwa Utatulia kwa Kutulia kwa Ng'ang'ania kwa Nimetembea
Yesu. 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 Yesu.
Kote kote,
nimezunguka kote, nimetafuta kote kote, hayupo na hata ku Yesu, Yesu.
kote Yesu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Hakutaka wachumba.
Yesu.
Hakusaka mavumba.
Yesu.
Hakupigaga ndumba.
Yesu.
Hajawahi kuyumba. Sifa, sifa, sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa, sifa, sifa Mambo sawa sawa.
kwa Yesu.
Hey, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Eh bana, kama hujaview hiyo ngoma, andika Kizazi OG.
Kizazi
OG unapata ngoma iko hapo YouTube inaitwa Yesu na video yake. Manzena tunaachia ngoma mpya. Kama huja subscribe hapo, tuna tatu chafu. Hatuwaonjeshi hata moja. Inatakiwa mkaona hizo zilizoko na mtu follow, subscribe.
Kwisha imeenda.
Ngoma tatu chafu tunaachia manze. Kuanzia hii, yani oya.
Yaani moto, moto.
Oya, ni moto juu ya moto. Yaani hakuna kupoa. Kizazi OG ni OG.
E bana, hao ni wanetu wa Kizazi OG. Mwanzoni walikuwa wanajiita Kizazi Katili, lakini sasa hivi ni Kizazi OG. Mwanangu Kenyonyo, hebu niambie Kizazi OG pale pia mnapiga ma music, lakini nje na hapo mimi najua kwenye makomfuko fresh sana. Upande wa kung fu ambaye anakuvutia zaidi ni kuna watu kama watatu ambao katika dunia hii kwenye kung fu wanaheshimika kinoma. Kuna Jackie Chan, Jet Li, lakini pia kuna Bruce Lee. Kati yao watatu yupi ambaye pia uwaga unamwangalia zaidi?
Wote ni wakali, tuseme tu hivyo, sababu sitaki kumbagua hata mmoja.
Wote unawazingatia, sio?
Wote nawazingatia, yani wote ni wakali, yani wote ni wakali, wote ni wabaya, wote ni wabaya. Kwa hiyo nawakubali.
Mambo ni shengele, huyu anaitwa Kenyonyo. Kenyonyo, tufunge kipindi kwa kung fu kidogo mwanetu hapa. Wazihirishie wana Kiswahili kuwa pia uko fresh, na kama mtu anakuona ni mfupi anataka kukuvamia, inabidi ajipange kwa sababu atachezea kinoma noma. Twenzetu mwanetu. Ni hatari kama unavyoona, huyo anaitwa Kenyonyo. Upande wa kung fu ni hatari. Yaani sio Jet Li, sio Jackie Chan, Bruce Lee, kung fu imelala. Cheza mbali na weka mbali na watoto. Ni hatari, ni hatari. Atakupiga akuvunje mahali.
Kushare, kucomment na kusubscribe. Au sio? Kizazi OG. Kizazi OG.
Inaitwa
Kizazi OG. Makumfu amelala huko. Tapata yote. Mavitu yote, makorokoro vibao. Yaani kama ajaba hivi.
Vijana wengine pia ambao wanajihusisha na matendo ya kikatili katili, ukorofi ukorofi Arusha mjini pia, we kama Kenyonyo unawaambiaje?
Mimi nawaambia waache tu. Waache kwa sababu ni mbaya sana. Mbaya. Na watauawa, watatafutwa pia. Na wataliwa. Yaani mimi nakuhakikishia ataliwa. Kama nyama. Sio kama nyama. Yaani kama tu speak hivi yani. Ni mtu kama sio mtu yani. Kama kijiti hivi au sio? Imeisha hiyo.
Isha yenyewe.
Nenda.
Bana.
Neno la mwisho kabisa Kizazi OG.
Bana Kenyonyo, unajua bana Kenyonyo, mayai ya dragon tunapata kwa shida sana. Huyu mwamba anakula mayai ya dragon. Sasa mayai ya dragon tumeagiza sasa hivi, tumeambiwa amefika airport. Inabidi tumalize kipindi hapa, watu watufollow Kizazi OG, Kizazi OG kila mahali, Instagram, TikTok, hapo YouTube, na tunaingia huko kwingine. Kizazi OG kama unavyoona nakuonyesha lebo hapo ni Kizazi OG, Kizazi OG. Manze mkatufollow hapo uhakika nini koja kawaya kale mayai ya dragon hapo. Alafu tufanye
Chakula yake ni mayai ya dragon na magoldi goldi. Magoldi goldi na natoka sayari ya Pluto huko juu.
Enyewe Wenyewe mpaka kutoka Sahara Pluto mpaka kufika hapa, hiyo mazingira tunaelewa ni sio mchezo. Na si unajua huko ni duniani, huko ni dunia nyingine. Kama nyinyi hamjui msimtaelewa tu hata kwa kuchelewa. Hii ni dunia nyingine. Mliona wapi hivi vitu? Mliona wapi?
Na sisi tuko kwenye dunia yetu.
Tuko kwenye dunia yetu.
Tuko kwenye dunia yetu, kwenye ubora wetu.
Kabisa. Hiyo ni kuisha yenyewe. Ishaisha kabisa, kizazi OG ndio mwisho wa maarifa.